Wanafunzi
We.
Leo tutajifunza baadhi ya mesali na nahau. Si tunaelewana? Msemeni wote mesali na nahau.
Mesali na nahau.
Tutaangalia baadhi ya mesali au nahau tutajifunza. Tuchukue mfano labda mtu mzima ni nini? Mtu mzima ni dawa. Hii ni baadhi za mesali na nahau. Si tunaelewana wanafunzi?
Dawa.
Okay, msemeni wote mtu mzima ni nini?
Mtu mzima ni dawa.
Okay, tutaongelea na mesali nyingine zifuatazo kama
Sasa bana, baada ya kutoka shule tukaenda nyumbani. Kwenda nyumbani mimi wakati nipo njiani kichwa kikaanza kunigonga. Nikasema tatizo nini? Nikaanza kujitikisa tikisa lakini kichwa kikazidi kugonga, inabidi nirudi mdogo mdogo nyumbani. Nikatembea, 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 nikafika nyumbani. Nikawa nafikiria hapa nitatumia dawa gani hapa? Na hela sina. Eti nyumbani nipo peke yangu, ila nikaja nikakumbuka. Mtu mzima ni nini? Mtu mzima ni dawa. Hii ni baadhi. Angasema ngoja. Mimi sina bibi hapa. Ya ngoja. Nikaingia ndani. Nikatoka na kikombe cha maji ya kunywa. Nikaangalia, maji yatanifaa ya. Bibi. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo. Bibi, hivi wewe si mtu mzima?
Ndio.
Sasa shuleni sisi hapa tumeambiwa kwamba mtu mzima dawa. Sasa mimi hapa kichwa kinaniuma. Kwa hiyo mimi nataka nikumeze.
Toka, toka. Toka.